Ujumbe maalum kutoka Marekani unaendelea kuzuru taasisi mbalimbali za elimu kufanya mkutano na wanafunzi hususan wanaosomea biashara kutoka vyuo mbalimbali Kisii kama njia moja ya kuimarisha taasisi hizo kwa kushirikiana na wenzao kutoka Marekani.
Na baadhi ya wanafunzi kutoka chuo kikuu cha Kisii wamepata ufadhili wa masomo kutoka Marekani chini ya mpango wa Top Talent Agency. Sasa tuungane naye mwanahabari wetu Crispin Otieno atufahamishe mengi kuhusiana na hilo akiwa katika chuo anuai cha Kisii. Naam, Crispin Otieno, tuambie, wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Mwenyeji anasemaje siku ya leo?
Na Rashid na Lulu, tayari nimefika ndani ya chuo anuai cha Kisii ambapo hii leo ujumbe maalum kutoka Marekani majimbo mbalimbali umefika kaunti hii ya Kisii. Wamekuwa wakizuru katika taasisi mbalimbali za elimu kuanzia chuo kikuu cha Nairobi, wamezuru chuo kikuu cha Kisii, vile vile Kenyatta, na hii leo wako hapa. Lengo kuu ni kuhamasisha tu wanafunzi na vile vile hususan wale ambao wanasomea biashara na vile vile kuna wale ambao tayari wamepata ufadhili, na nataka tu kuzungumza na mmoja hapa atuambie tu kiini cha wageni kufika Kenya na madhumuni na lengo ni gani?
Kwa majina naitwa Dominic Obadia, natoka Civility Travel. Nimeshirikiana na kampuni mbalimbali kutoka Marekani nikiwa na lengo moja ya kujaribu kuleta msaada ama namna ya kusaidia wanafunzi wetu katika vyuo vikuu, National Polytechnic, National Universities, ili waweze kupata msaada kwa sababu tuliweza kutambua kwamba wako na uwezo wa kuweza kufundisha wanafunzi na kuwapa motisha, especially wale ambao wanafanya masomo ya biashara na haswa wakati wamemaliza shule wanakosa pa kwenda. Wako willing na wako ready, wanataka kusaidia wanafunzi ili waweze kuwapatia that connection ya kuwa connect na kampuni mbalimbali ili waweze kusaidika na pia kuwapa vitabu ya kusoma, na zaidi ya yote wako hapa kwa kuboresha maisha ya wanafunzi katika Kenya hii.
Mnapotangamana na wanafunzi hapo jana mlikuwa katika chuo kikuu cha Kisii, je, masuala kama yapi ambayo yanagubika wanafunzi hususan wale wa biashara?
Wanafunzi especially kule Kisii National Polytechnic pamoja na Kisii University, jana tulikuwa kule, tuliweza kutambua kwamba kuna shida ya ukosefu wa internships, pia kuna ukosefu wa karo, pia wanahitaji kupata practical examples when it comes to the job market.
Asante. Kwa sababu Kisii kunanyesha kwa sasa, na wacha tu nianze kuzungumza na wageni na itabidi hapa nizungumze na lugha ya Kimayai. Welcome to Citizen TV.
Thank you.
You'll tell us who you are and why did you decide to choose Kenya for this particular activity?
Sure, thank you. Yeah, David Fagan with Top Talent Agency, and we represent business owners, business leaders who are professional speakers and best-selling authors. And we're bringing them to various countries, various organizations and schools that we feel have the potential to break through into new markets. And so we're looking to help get real-world experience into the schools, real-world experience with the people looking to find a job or start a business. I came to Kenya first 7 years ago and fell in love with the country and have been looking to come back for a while. So I brought back some of my clients, also my business partner and wife, Isabel, and we're just excited to be here to create opportunities for this amazing people. You guys are great.
All right. Whenever you interact with the students from Kenya, what are the missing links which you probably are planning to bridge the gap?
Mostly what's missing is real-world experience. There's a lot that's discussed in theory. Sometimes the books are or information in the books is a little bit out of date. So what we really want to do is talk in terms of what's happening in the international business community, what technology is available nowadays, what are new ways to joint venture or strategically partner with other people, what are ways to get real-world experience. That's what's really missing here, I think, the most.
Asante sana. I'll be speaking to some of them later on, but right now I just want to bring in one of the students mwenye ambaye amepata ufadhili. Hebu tuambie ni vipi ambavyo uliweza kupata ufadhili na itakusaidia kivipi?
I'm Emmanuel Sananga, the president Kisii University. Na kwa hii program kama wanafunzi wa Kisii University tulipata kuongea nao wageni, walikuja wakatuongelesha kwa mambo ya biashara, hasa wanafunzi wetu ambayo wanafanya masomo za biashara.
Walipata kupata nafasi nzuri ya kuongea na wao, na pia mimi mwenyewe kutokana na hao wageni wameweza kunipea fursa ya kwenda United States kufanya masters yangu baada ya kumaliza degree, na pia wameweza kunipea chance ya kwenda huko wiki 3 ya kwenda kuangalia vile mambo yanaendelea mahali pale, hasa wanafunzi wetu wa biashara, na pia wanafunzi wengi walipata kulipiwa karo jana na pia kupewa opportunities ama scholarship. Kwa maana hii program nimeona ni ya maana zaidi haswa katika wanafunzi wetu wakiletewa.
Asante.
Yeah.
Naam, shukrani. Uliposikia hapo Lulu na Rashid, ndivyo hali ilivyo katika chuo kikuu cha Kisii. Basi tutakuwa tukiingia katika ukumbi ambapo shughuli hii nzima itakuwa ikifanyika, kisha tutakuwa tukisikia tu jinsi ambavyo wanavyotangamana na wanafunzi katika chuo hiki ili kwa masuala ya biashara na vile vile jinsi ya kuimarisha sekta nzima ya kibiashara nchini wakati huu ambapo hali ya uchumi iko vizuri sana katika taifa hili. Kwa hivyo tutaachia hapo kwa sasa, kisha tutakuwa tukizungumza tu nao baadaye, tusikize pia kutoka kwa wanafunzi kuhusu kile ambacho wangependa yashughulikiwe wakati huu.